Na pia wavulana inshallah. Tuonyeshe kidakika mbili tatu inshallah.
Bismillah. Bismillah, bismillah. Bismillahi Rahmani Rahim. Waxaan aad arkaysaan waa Women Empowerment and Youth Organization. Waxaan qabanaa waxyaalo fara badan, activities fara badan aan qabanaa. Hadda waxaan ka soo qaadanay tie and dye oo keliya oo afka Soomaaliga lagu dhaho kariska. Insha Allah marooyinkan aad arkaysaan hadda maradan aad arkaysaan waxaan sameynay marada noocaas ah white-ka ah, waan hagaajin doonaa, noocaanay kusoo bixi doontaa. Waatan maradan, labadan waa isku nuuc, laakiin hadhow markii la hagaajiyo oo kolka la geliyo kadib noocaanay ah. Gabdhaha aan kusoo yara dhaweynaynaa waa gurubyo gabdhaha, gurub walba shaqadiisu qabsan. Gurubka u horeeyo waxay noo qabanayaan kariska. Kariska noocyo badan uu leeyahay, waxaa ka mid ah kariska design la dhahaa sambuus. Design kale waxaa jiro la dhahaa saxan. Design kale waxaa jira la dhaho feero, iron oo kale. Marka kolley hadda waxaa noo hormarayaa naqshado noocay kusoo baxdan waa arkaynaa. Maama adi xaggu yar ka xir. Hortooda kale dadkan. Dadka hortooda ka xir. Okay, hadda waxaan samaysanaynaa designka la dhaho saxan. Insha Allah marada noocay kusoo bixi doonto hadhow waad arkaysaan. Kolley waan boboobsinaynaa insha Allah. Noo dedejiya aw. Madam.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha sharafta leh meesha iskugu yimaada, governorka deputykiisa iyo waageega la socdo. Ardaydan in hortaagan waa Women Empowerment and Youth Organization. Waa arday ku taal Neboi location. Waxaa iskuulkan wax ka bartay 450 arday. Ardaydan waxaa qalinjibisay 188 arday ah qalinjibisay, ay si ardayda kalena ay wax baranahayaan. Iskuulka anaytu farsamada gacanta wuxuu baranahayaa tie and dye sida loo yaqaano la xirxirayo karaskaas ujeediin maradan cadaanka oo laga soo saari karo dirac aanan hadda gashan yahay. Waxaa kaloo ay bartaan cilaanka qaabka loo saaro dhisaynaha, dharka fashionka aroosaha qaabka loo talo, shaambuuga qaabka loo hagaajiyo. Waxaa kaloo ay dhaafaysan yihiin GBV team ay qabaan oo volunteers ah ilaa Neboi ilaa Fiiqow adi Neboi location dhan aadayin oo GBV cases dhamaal xalinayaan oo volunteer work eh. Waxaa kaloo GBV waxaa hoos imaadaya FGM, early marriage oo gabdhaha iskuulka intii laga bixiyo oo nimanka loo dhisaayo, gudnooniga fircooniga oo gabdhaha dhiigbax u dhimanayaan. Waxaa kale qabanaysaa sportsiga sida ilmaha dhalinyarta ay sports u qabtaan ay league u dhigaan Neboi location. Had saas u jeedin diraci ayaa la xirxirayaa, design xirxirayaa saxan. Raangigina inta ayuu ku diyaarsan yahay, biyihii kuleelaan ayay noo saaran yihiin. Hadda diricii ugu horeeya ayaa la xirxirayaa, qaabkuu kusoo baxaya martida sharafta leh aad ayay u arki doonaan. Haddaba fiirsada. Hadda baafkii ayaa la keenay, raangigina waa kana, chemicalki iyo cusbadii waa la isku daraa, diraci biyihii kuleelaha ayaa lagu qasaa, diric ayaa lagu dhex ridaa. Ka dambe diraca original midkaan anaga aan ani hadda gashan yahay hataa iskuulka ardaydiisa soo suubisi, maasha Allah. Waqtiga iida la jooga camal ardaydan aad u jeediin intay diracyo soo gataan ay chemical u dirsadaan camal maxaa laga helaa Soomaaliya ay u dirsadaan.
Ay chemicalka ay diracyaha gishtaan, go'yaal iidi maxaa 1000 iyo 2000 ay gadanayeen, qarashkooduna 1000 shil camal inuu isku joogaa laga yaabaa. Ardaydan ayaa ka faa'iida wax baranaysa.
Waa ujeediin chemicalka hadda waa isku dardaraynaa insha Allah, noocay kusoo baxaysana waan tusaynaa. Hadal badan haan ma buuxiyo, laakiin qof walba indhihiisa wax ku arki doonaa insha Allah. Noo boobsiya. Kolley gabadha idin soo akhrisa maadhanta waad arkaysaan, meesha waa Women Empowerment and Youth Organization, basekeeduna yahay Noboy location. Insha Allah noocyo badan hal mar waa diyaarsan yihiin, laakiin nooca ugu horeeyo hortiina lagu xirxiraayo waa nooca sambuuska ah. Noocyo kalaa jiro. Noocyadana waa jiraan. Noocaan aad arkaysaan hadda waxaa la dhahaa feero. Feero la dhahaa. Kolley gabdhaha TikTok isticmaalaha garanaya. TikTok waa hadda ka shidan yahay. The latest design waaya. Annaga hadda samaynayna insha Allah. Waxaa kale designadan hadda waxay noogu imaadaan dharkan aad arkaysaan. Waxaa loo dirsadaa Xamar, Soomaali, Muqdisho, dhulkaasay tahay Ethiopia, Nairobi, dhulkaasaa loo dirsadaa. Laakiin warshadda cusub oo hadda Mandera Noboi location ka soo baxday waa Women Empowerment and Youth Organization. Insha Allah idinkana indhihiina wax walba ka arki doontaan. Mama, hadda waxaan samaynaynaa daawooyinkii ayaa laisku dardarayaa. Daawada waxaa laiskugu darayaa, qiyaasa laiskugu daraa, waa wax lasoo baray dadkaan, wax laiskaga dardarsanaya maahan. Dirac walbo ama suud walbo waxaa lagu darayaa qiyaas daawaha lagu darayaa. Daawada nooc walba iskugu jirtaa, waa blue, waa red iyo waa green, nooc walbo. Laakiin noocyada ugu horeeyo hadda saddex nooc baan hortiina ku samaynaynaa insha Allah. Waa bobsiinaynaa.
Bismillaahi, ardayda waa ujeediin hadda waxay isku dardarahayaan chemicalkii oo diraca lagu hagaajin lahaa. Ardaydan aad ujeediin maxaa waaye volunteer work ay ku shaqeeyaan, ilaa Neeboy ay tagaan, ilaa meel walba ay tagaan, qof ay wax ka sugayeen malaha. Waxay iyaga iska keenaan leh wax ku suubsadaan, qof ay maanta caawimaad ka sugayaan malaha. Mheshimiwagaana khayr Allah sii haro ayaa maalin hore ay caawimaad noo keenay oo fikraddii inta ku imaadeen iyo deputy governorga ayaa nagu soo qaalqaaliyeen qaabka asiga ay inta ku imaadnay. Waxaan ka codsanayaa shantan sano oo Neeboy haysa, maadaama ay ardayda Neeboy ka soo baxa lagaa rabaa. Ballan ku qaad dadka hortiisa inaad dadkaanayto wax soo barteen. Governor, chemicalkii ku shaqaysan lahaayeen, kuwii cilaanka soo barto ciddi joogaan, kuwii oo harqaanka barto ciddi joogaan, saa idaa ugu soo bixi lahaayeen ay ku shaqaysan lahaayeen inaad falkeeda gasho adigii governorgii deputy governorga rabna. Hadda gabdhihii chemicalka isku qasaayaan, biyihii kuleel ay ku daraayaan, waa ujeediin biyaha kuleel waayo, diraca blue waayo, raangiga la gelin doono waa lagu hadda waa ujeediin biyihii kuleel ayaa lagu ridi. Waa kaasa hadda ka rangiga ayaa la geliyey, gacmaha lama geli karo, kuleel waa, fujis ayaan ku walaaqanahaynaa. Alaab oo casri aan ku shaqaysano ma haysano, baafafkii cidda noo yaala, fujisiyey, digsiyaalkii aan soo qaadanana la yaabiniyo. Arday markii lii wax walba waa laga fishaa. Hadda waa kanaa diricii waa la geliyey raangigii. Waa kana waa lasoo bixin rabaa, waa la raacinaa, ka dambe shaambuga la gelinaa, markii la furfuro dirac karis oo original uu kusoo baxaa.
Waad arkaysaan kolley naqshadahan iyo qaabkan iskuulkan technicalka kama yaala Mandera oo keliya, Mandera East, Mandera North waa nooga yaalaa xarun kalo xaggaas ayadana dad kaloo noocan oo qaabkan u barta ayagana waa jiraan insha Allah. Waad arkaysaan hadda diricii waa la hagaajiyey. Markii la furo, marka hore baashan waxay ahayd color white ay ahayd maradan, waa in tusnay, laakiin hadda markii la furfuro oo chemicalka laga bixiyo noocay kusoo baxda haddaan arkaynaa insha Allah. Okay, colorga waa laga bixiyey raangigii, waad ujeedaan, shampoo waa la geliyey, biyo shampoo ah. Maradii white ahayd oo la xirxiray oo chemicalka loo qiyaaso lagu daray, biyo shampoo waa la geliyey, waa kaas inta soo maraday. Shampoo waa la geliyey. Marka shampooda insha Allah laga saaro waxaan arki doonaa qaabka ay ku soo baxayso insha Allah. Marada waxay ahayd mar hore maradan noocan ah ay gabadhan haysato. Waan aragnay. Hadda waa la hagaajiyey chemicalka, waa lagu xiray, xerkaa laga furfurayaa. Sug, jooji. Bes, tusaale hal xabo example aan soo qaadanay mar hore inaan dhowr design soo.
Dhowr design aan rabnay inaan soo sameyno, laakiin hal design hadda noo suurto gashay maadaama waqtiga uu nagu socdo. Designka ugu horreeya oon sameynay waa noocaas marada white-gaheed. Waxaan ku soo hagaajinay designka noocaas ee kusoo baxday. Waad arkaysaan, weli lama soo saarin si fiican oo kala bixinayna insha Allah, waa la furfurayaa. Marada nagu goynaya. Dhammaantiin waa arki doontiin marada kor aan u qaadaynaa. Waa mara white ahayd first time, haddana waxay noqotay designkan ay gabdhaha ku libistaan. Maradan haddaad aragtaan bacadlaha haddaad tagto 1500, 1200 meelahaasaa lagaa iibinayaa, laakiin annaga hortiinaan ku hagaajinay insha Allah. Qofkii rabo gacantiisa inuu ku ciilbaxo waa technicalka Women Empowerment and Youth Organization. Waa kaas, waad aragtaan noocaan ka samaynay, qaabkaasaan u hagaajinay insha Allah. Gabar aroosada taa waa looga libisaya insha Allah.
Maasha Allah.
Marada waad arkaysaan, saan u kala qabo, noocaasaan u hagaajinay designkaas. Marada waa first time waa white ay ahayd, noocan first time marada noocan ay ahayd, waad arkayseen noocan ahayd.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Haddana waxaan ku suubinay noocaas oo kale ka dhignay.
Wananchi tuwapigia makofi hawa. The volunteer team, mashallah. Allah yubarik fikum inshallah. Ahsantu inshallah, ahsantu. Thank you, thank you inshallah. Enforcement officers tafadhali tukaribie. Tukaribie inshallah. Hiyo inatosha, midkaas waan ugu filan yahay inshallah. Mithaalkaas waan ugu filan yahay. Barakallahu fikum, ahsantu.
Waa aragtaan marada hadda already waa hagaajinay. Maradan hagaajinana bilaash kuma hagaajinin, laakiin madaxda qaara mheshimiwa ee haro baashaas isagaa la wareegay, lacagtiisana waana siiyey. Hadda waa bixinay, waa naga gadan tahay Dhaqso, kambuniga Dhaqso waa laga gaday marooyinkuu soo hagaajiyey. Aada umahadsan.
Thank you, wa mahadsantiin inshallah. Weyo wa mahadsantiin, barakallahu fikum inshallah. Kundi ya enforcement tafadhali. Criss cross tafadhali, harakisheni kidogo. Wa mahadsantiin inshallah. Waa mahadsantiin inshallah. Arrintaa ku daadinna banaankaas xagga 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 ku daadi. Thank you. Reer Mandera marka ma tie and dye-ga kariska banaanka yaa loo raadinin, Neboy ha loo raadsado. Warshadda Neboy bay ku taallaa, waana beec raqiis. Thank you inshallah. Waa beec raqiis. Neboy warshadeeda weeyo, ha loo raadsado inshallah. Gabdhow, kariska meel kale yaa loo raadinin. Lacagta magaaladan ku celino. Enforcement tafadhali, tuharakishe kidogo. Tuharakishe kwa ajili ya wakati tafadhali. Akina mama. Timu ya Weyo tafadhali. What do you want, boss? No, no, we'll give them out. Salama, that's also good. Enforcement tafadhali, tuharakishe. Akina mama tafadhali, timu hii toka tafadhali. Orobax, orobax usado. Horusod tafadhali. Take charge, let's shift tafadhali. Entertainment imechukua muda. Entertainment imechukua muda, tafadhali tuharakishe. Wananchi na watazamaji, ona kundi katika pembe lote la uwanja, Vijana wamejaribu kujipanga katika vikundi mbalimbali, na hii usijue kwamba enforcement officers wa kutoka jimbo hili letu la Mandera ndipo wanajukua jukwaa hili na waweze kuonyesha umahiri wao na ukakamavu katika kazi. Kuendelea hadi tamati watakapomaliza inshallah. Waliokuwa katika pembe wanajaribu kuonyesha slow motion kidogo, utaratibu, mwendo wa pole pole. Ndio wanajaribu kuonyesha, waweze kuonyesha kwamba mwendo wa utaratibu katika pembe zote, wanaonyesha utaratibu wao umeitifikiana, yani wako sawa sawa pamoja. Wanajaribu kuonyesha umahiri wao, waweze kuonyesha mtindo mbalimbali wa kuweza kuendelea kutembea katika mwendo wa taratibu.
Bado hawajafika, mwambie akuje. Wanajaribu kuform hapo mbele ya jukwaa. Kundi zote mbili zitaungana hapo mbele na watakuja kuomba ruksa waweze kuondoa onyesho lao, na wakati huo tunaomba inshallah tuweze kusimama kwa heshima zao, tuweze kuwapongeza kwa umahiri wao wa kazi. Tunaomba tusimame tafadhali. Ndio hiyo salute. General salute ndio hiyo. Thank you, thank you. Tunaweza keti sasa. Thank you. Mwendo wa kasi wa kuondoka katika jukwaa ndio huo. Wanaonyesha umahiri wa kuondoka katika uwanja. Wanaoungana nasi katika mtandao, katika jukwaa hili, usione ya kwamba uko jukwaa ya Nyayo Nairobi, na bendi hili si bendi la jeshi, bali ni bendi la jimbo la Mandera. Wanaondoka sasa, tunaomba watakapofika tusimame sote. Tafadhali, inshallah tuonyesha vijana heshima zao, wa kuonyesha umahiri wao katika kazi wanaofanya. Thank you, asante sana vijana kwa ushupavu na umahiri wa katika kazi ambao mnafanya. Twapongeza kabisa kwa juhudi zenu kuonyesha kwamba mmeiva ya kutosha. Thank you. Tunaweza keti. Tunaweza keti. Thank you. Thank you. Wapi ya makofi ya vijana? Awi. Thank you, thank you, thank you. Baadaye, baadaye, baadaye. Baadaye. Thank you. Asante sana. Tutaendelea bado, tutakuwa na burudani ingine itatufuata, lakini inshallah tunaomba inshallah ruksa dadweynaha sharafta leh inshallah reer Mandera ilaa inshallah governorgeeni ay khudbadu noogu dhammaato aan sabarno. Wax badana buu noo wadaa, wax badan buu noo sidaa. Marka insha Allahu tacaala aan u dulqaadano ilaa nooga dhameeyo. Baaraka Allahu fiikum. Waqtigana waa ilaalinaynaa, waa idin dedejinaynaa insha Allah. Noo dulqaata intaa insha Allah biidnil kariim.
Your Excellency, tutaingia kwenye awamu la pili ya viongozi na wakundi wengine waweze kusema moja miwili. Inshallah tutakaribisha msimamizi wa vijana, mwakilishi wa vijana Abdi Adam Meja kwa niaba ya vijana aweze kusoma moja miwili mitatu inshallah kwa niaba ya vijana. Meja, karibu. Okay, that one. Very short. Just look at the cameras. Don't look anybody else. Don't bother yourself with people.
Your Excellency, Governor Mohamed Adan Khalif, the County Commissioner and members of the Security Committee, honorable members from Mandera County Assembly, the CECs present, religious leaders, ladies and gentlemen. Siku hii ya leo ni siku muhimu sana katika historia ya nchi yetu. Siku hii ya leo ni siku Kenya ilipata uhuru baada ya shida mengi ya ukoloni. Siku hii ya leo ni siku bendera yetu ikapandishwa na ile ukoloni kushushwa. Kwa sababu hiyo, siku ya leo sio kama siku zingine. Baada ya hayo, lazima sisi tuilinde nchi, tuhifadhi ile mazuri tuliyoletewa na mababu zetu ambao walipigania nchi hii. Tunafaa kuhifadhi, kuijenga na kuilinda. Your Excellency, on behalf of the youth, I have the following to state. Your Excellency, we know that you have that concern for the youth. You have the plans for the youth. Your Excellency, we have high number of unemployed youth in our county. Your Excellency, as it is already captured in your manifesto, we want you to fast track and make the youth agenda of employment first priority. Your Excellency, youth are everything. Youth are the backbone of the community. Youth are very important pillar in the society. You have seen their creativity. You have seen what they have done, but they are lacking startup capitals that needs to be put in place. Your Excellency, if only startup capitals are given to the youth, if only space are provided to the youth, Your Excellency, we will have very productive, youthful society in Mandera County. Your Excellency, yes, the previous regime has done a lot of priority agendas for the youth. For example, Mandera town, we have a youth market. Your Excellency, that youth market, though it is a priority, though it is a need for the youth, Your Excellency, the positioning of that market, it is not somehow appropriate for business. Your Excellency, we have a rehabilitation center within the town which supports business. Your Excellency, that rehabilitation center does not require a busy place, does not require a noisy place, and does not require strategically as it is required by business. Your Excellency, I request on behalf of the youth that rehabilitation center be moved from there and taken where there is a youth market in Mandera town today, and this youth market be taken there. That way, very many youth will get help by indulging themselves into income generating activities, Your Excellency. Your Excellency, we have very many football clubs in Mandera town, if I may speak of the sports side.
Your Excellency, most of our football teams use schools' playgrounds. And as I speak, most of the schools have closed their playgrounds from the footballers. In such times of holiday, in such times when we have very many school leavers, for us to curb drug abuse, for us to curb issues of insecurity and radicalization, Your Excellency, we want your intervention that those schools that have closed their fields from the footballers open the fields for the youth. Your Excellency, we want sponsorship, tournaments to be sponsored during such times of holidays that our youth engage in themselves into meaningful activities like sports. Your Excellency, we want those talents be exposed and Mandera becomes a sport hub for the youth. Your Excellency, the last, Your Excellency, we have liked and admired your modus operandi. Your Excellency, in this town, by extension, the whole county, we have very, very many poor, vulnerable people. There are people who cannot afford one meal a day, but the village elders who used to give rations or used to identify these people neglected and ignored the most vulnerable among the society. Your Excellency, the past few months you have helped us. You have put many vulnerable people's faces a smile. Your Excellency, Your Excellency, we want you to extend and help those people who cannot afford food, who cannot afford beddings, who don't have shelter. Your Excellency, we request you and we know that you have that feeling of humanity. Your Excellency, we want to free hunger Mandera County. Your Excellency, we have many NGOs in this town, but the most things we see, there are too much seminars, and these too much seminars, mostly the youth in this town are not involved. I don't know where they're bringing the audience from. Your Excellency, those small gifts that they are getting, the allowances, that can help a youth today, that can make a youth busy who is jobless. That youth from the morning up to the midday, if that somebody is put busy, and after lunch that person goes to a field or practices sporting activities, we will have very safe environment and our youth will get that hope and will be out of this ambiguity and helplessness. Your Excellency, help us as the youth so that we build this nation and this county all together. Thank you.
Thank you. Marka gabdhahan waxaan leeyahay, gabdho kuwa dhaayga, tafadhal wejiga hore. Okay, waa wanaagsan, waa fiican tahay. Ha la bixina geeska, ha la fadhiisto wejiga hore. Ha la bixina. Ha la bixina, wejiga hore la fadhiisto insha Allah. Wax baan shaqa baan u hagaajinaynaa. Anaa shaqa waan haddan shaqa u hagaajinaya. Yar sabr insha Allah wejiga hore. Tunaomba msiondoke, mkae katika jukwaa la pili. Tutatafuta bei sahihi. Kwa hivyo auction tutafanyia, msiende, mkae hapa. Marka insha Allah taala tutaingia katika awamu ya Ugaas insha Allah. Ugaas Sultan Yusuf is sick, insha Allah kwa niaba yake tutaomba Ugaas Riqiso aweze kuongea kwa niaba ya Sultan Yusuf insha Allah. Na tunaomba insha Allah tafadhal kwa ajili wakati aan soo gaabin oo qoraxda kulushahay, laba kalimo oo muhiim muhiim ah. Tafadhal.
Bismillah. Your Excellency, the Governor wetu wa Mandera County, Mohamed Adan Khalif, Bwana County Commissioner na timu yake ya security, wafanyakazi wa county na national government, wananchi kwa jumla, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Midda horeysa waxaan codsanayaa meeshaan mas'uuliyiinta joogta, dadweynaha waxaan leeyahay, Waa imaadeen, tafadhalini sana, yale tagin fadhiista. Midda kale, nikiingia kwa siku ya leo, alhamdulillah, kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha leo mwaka wa 59 kusherehekea leo Jamhuri Day. Hii siku ni muhimu sana kwa Wakenya. Hii siku hajakuja bure. Kuna watu wamepigania, wameleta hii siku. Kwa hivyo sisi wananchi, wa vijana sasa, wazee wa sasa, kina mama ya sasa, unajua hii siku leo tunafurahia hapa leo, hajakuja bure. Tukumbuke ile waliopita. Mjue kwamba jirani yetu anakaa namna gani? Upande hii na upande hii anakaa namna gani? Na sisi bado tunasherehekea mwaka 59 ya kusherehekea uhuru wa Kenya. Hii ni maendeleo, na shukrani kwa Mwenyezi Mungu, na shukrani kwa wale walifanya hiyo kazi. Nikienda kwa Mandera County, Your Excellency, tunafurahia sana na uongozi yako. Hii muda kidogo ulikuwa na uongozi. Tunaomba kama wananchi wa Mandera, Your Excellency, Mandera County, Mandera imekuwa kubwa sana. Zamani Kenya Power and Lighting, miti moja ilikuwa 100,000 na. Juzi wakati His Excellency Uhuru wametuletea ile rural electricity, watu wa Mandera wamefaidika sana. Your Excellency, pamoja na County Commissioner, tunashukuru sana mwongozi wa rais wetu wa sasa na ile anatoka. Tunataka kwanza tuongezee hiyo electricity tena, ufikishe ujumbe kwa rais wetu Ruto, hiyo electricity uongezee, watu wa Mandera wanapenda sana. Wengi hawajapata stima mpaka saa hii, lakini wengi wamepata na wanafurahia. Wengine wako kwa nyumba ya aerial sasa, huko stima wanafurahia, wamepata bure. Kwa hivyo tafadhali sana, Your Excellency, kushikana na national government, tunataka hiyo ufuatilie tafadhali, utuletee stima. Your Excellency, vile unajua rais wetu wa sasa, wakati ilikuwa anapiga campaign, ilikuwa anasema Hustler Fund. Hustler Fund ni mzuri umetuletea, lakini sisi kama Wasomali ama Waislamu hawajafaidika. Kwa hiyo Hustler Fund iko riba, riba kwa dini yetu haikubaliki. Tunaomba His Excellency William Ruto mpikishe ujumbe kwamba sisi tunataka mama mboga wa Mandera County ama Northeastern ama Islamu, tunataka ifaidike na Hustler Fund. Tunataka hiyo riba itolewe, njia yote ambao sisi tunaweza faidika, tunataka ujumbe ifikishe. Yake wacha kunisumbua tafadhali ya. Mimi nasoma yangu, achana mimi. Your Excellency, Your Excellency, kwa maongozi yako, vile ukame iko, ile chakula ulitoa juzi, watu wamefurahia sana. Ile vitendo umetolea chakula, watu wa Mandera County wamefurahia. Lakini wachache wamepata. Unajua wengi wa Mandera saa hii wote ni maskini. Tunataka hiyo ongeze. Your Excellency. Your Excellency, kuna malalamisho mahali moja. Nashukuru sana kwa uongozi yako. Kuna mahali moja iko malalamishi. Wale wananyanyasia maji na wale wanafagia chafu muhimu sana katika town hii, bado hawajapata mshahara mwezi 4. Your Excellency, tunataka hiyo watu mpate mshahara kama wale wengine kwa mwezi. Tafadhali sana, Your Excellency. Hao ni muhimu sana, ni wale ambao wanatokea nje, na mishahara yao ni kidogo sana. Wale wakubwa wanapata, hao ndogo bado wanafanya kazi na njaa. Your Excellency, tunaomba hiyo tafadhali. Your Excellency, ile tunaomba tena, wewe ni rais ya kaunti hii. Wewe ni rais ya kaunti hii. Wananchi wako wakati mwingine wanataka kuona wewe kueleza vile town iko. Hii ofisi yako huko iko mbali sana. Kwenda na taksi huko ni 1,000, kurudi 1,000. Your Excellency, tunataka ile ofisi hapa ufungule sisi, utupee siku moja wananchi. Wananchi wakuone. Ofisi yako ikae kama county commissioner, iwe open siku hiyo. Your Excellency, ingawa kazi yako ni mingi, tunaomba hiyo. Your Excellency, wananchi sasa, naomba nyinyi, hii wakati ni wakati ya holiday mrefu sana.
Unajua watoto wetu hawasomi sasa. Tafadhali sana tujue watoto wetu anaenda wapi na anatoka wapi na anasoma anakaa wapi. Wananchi, wazazi, naomba nyinyi, saa hii holiday iko mrefu sana. Watoto wakati kama huu ndo wanapotea. Unajua jirani yetu vile iko, unajua. Tafadhali sana naomba wananchi, chungeni watoto saa hii naona randa hapa nje ya namna hiyo. Naomba nyinyi tafadhali sana mchunge watoto wetu anaenda wapi na anatoka wapi. Ya mwisho, Your Excellency, mimi support vile jana amesema kuna nyumba nyingi hapa anajengwa hana kazi. Kama hii soko yalikuwa inajengwa youth, hana kazi na serikali imeweka pesa mingi sana. Kuna nyingine imejengwa hapa Bula Komor, mahali ilikuwa ipi zamani inakaa, unajua haifanyi kazi. Your Excellency, kwa uongozi yako tunataka hiyo haraka ifungue hospitali kwanza. Hiyo Bula iko ndani mbali sana hospitali. Tunataka hiyo hospitali ifunguliwe. Na hapa vile alisema hapa iletwe nini? Rehabilitation center imeletwe hapa, alafu huko ipelekwe kwa youth. Your Excellency, hiyo na support yeye. Ya mwisho, wananchi waendelee hai. Wakati huu ni wakati wa, unajua ukame ni mbaya, hali ni mbaya, njaa kwa zaidi, wainka usena, amani ile wadzalo. Amani, amani ni muhimu sana. Vile unaona watoto wetu wanacheza hapa na vijana wetu ya enforcement wanafanya, unaona ni wakati amani ndio tunapata hiyo. Nashukuru sana kwanza enforcement, Your Excellency, watu enforcement tunataka kwanza muangalie maslahi yao. Hiyo watoto vile wanafanya, vijana vile wanafanya kazi, muangalie maslahi yao. Tena nguo ya kazi na nguo ya parade hiyo tofauti. Wakati unafanya parade wewe na nguo nyingine tofauti. Asante sana.
Asante Ugas. Marka inshallah tutakaribisha Mama Arfon kwa niaba ya kina mama. Kuna wakati anasema kila wakati wazee ndo wanapitishwa wanawekwa nyuma. Mama Arfon, leo utakuwa mbele.
Bismillahirrahmanirrahim. Sami u gaabnahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay weyno waaxidka roob hana siiyo. Waxaan salaamaa gafanahayna Mandera iyo waxaan salaamayaa maanta af Soomaaliya aan ku hadlaa gafana Mandera Axmed Aadan Khaliif. Wayse una deputy yake hata masalamia county commissioner, watu wakubwa yote ndio imekaa leo hapa na waziri, kila mtu tumesalamia salam kashki labta ka soo go'day. Leo ni siku yetu, siku ya JAMHURI Day. JAMHURI Day siku ya ndo kila mtu umefurahi kabisa. Waa inaan faraxnaa, waa inaan soo dhaweyno madaxda. Gafana MP aa noo imaaday, walaalkayn Maxamed Aadan Khaliif, Ilaahay nabad ha siiyo. Kiinka aan ku guulaysanay oo shantan sano barwaaqo aan ku cunno Allah nooga dhiga, Allah noo barwaaqeeya. Waxaa kaloon leeyahay gafana yetu Maxamed Aadan Khaliif, maona tilaabo yar ood qaaday oo wanaag badan. Maxaa ka mid raashinkii dharaarweed aas bixisay, waxa waaye waa raashin horumar waa tu aan weli aan arkin. Waxaan rabnaa dadweynaha sidaas hadda shaqadaas u qabatay inaas haddana kor ugu qaadaan jecelnahay. Waxaa kaloo jirta oo haddana aan ku daray Maxamed Aadan Khaliif, wewe na gavana ya Mandera County, sio mtu ya mchezo. Tumeona wewe awake kila mtu inaad noqotaan rabnaa ubax soo baxay, inaad noqoto ubax soo baxay sidaan malaynayna sakaroon inaad noqotaan kaa filaynaa. Waxaan rabnaa dadweynihii abaaraa ku dhacday, dadka waa rafaadsan yahay, dadka ka shaqaynaya xafiiska isbitaalka iyo dadka geedaha waraabinaya oo geedahan doogga waraabinaya, waxaan rabnaa inaad lacagta si dhaqso eh. Waxaan rabaa Maxamed Aadan Khaliif, dadkaas waa rafaadsiyin walaalkan macaanow. Waxaan rabnaa dadkaas inaad kor u qaadid, inaad mushaarkooda ay u dadajisid insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaa kaloo leeyahay kansoliintayna mheshimiyayaalka oo meeshaan jooga Noboi Ward na Township Ward, waa niman aan ku dhaarsannahay oo magac leh oo qaymo leh oo sanadkan soo galay, kuwaaba ku jiri jiri ku kalaa soo galay. Waxaan rabnaa annaga mabadiliko inaad keentaan sidii oo Maxamed Aadan Khaliif.
Mabadiliko inaad keentiin rabnaa. Waxaan rabnaa in laydinku reesto. Yarkii youthka wuxuu u dooday youth inaas kor u qaad. Mimi anaunga mkono kina mama, kina mama ya Mandera, hooyooyinkan gacan siina. Waxa ilmaha biila ayaka waay, waxa shaqayna ayaka waay, waxa geedaha waraabina ayaka waay, waxa suuqa jooga ayaka waay, isbitaalka waxa dhaqaay dhiigga ayaka waay, isbitaalka ayakaa dhaqaayiin, ayakaa dhiigga dhaqaayiin. Waxaan rabnaa hooyooyinka inay populationkooda Maxamed Aadan Khaliif, waxaan rabnaa hooyooyinka inaad kor u qaad, annaka hooyooyinka kor u qaad. Ataingia shanta sana hadduu cimri Ilaahay nagu gaarsiiyo, waa soo galaysaa, wacha si tuone kwa nyayo yako. Tafadhali sana, tumeomba county commissioner yetu ni county commissioner mzuri, hawezi sema mbaya, lakini samani serikali national government anaangalia watu. Serikali imekuwa mbovu, hakuna chakula hata kidogo. Achukue hatua county commissioner, ulete wananchi chakula mzuri, sio county peke yake. National government tumetaka asaidie watu, tafadhali sana. Asante sana.
Asante, tupigie mama, ametaja mambo mazuri kabisa. Asante Mama Arfon. Marka inshallah tutarudi upande wa Ugas. Sawa sawa, yes. Tutarudi upande wa Ugas inshallah.
Kama wewe naenda vile watu iko na shida, Mungu tu ndio najua. Kwa hivyo utusaidie. Kwa hivyo salamu alaikum.
Asante inshallah kwa kufupisha na kusema mahoja muhimu. Inshallah watas. Horta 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 horta. Marka inshallah wa taala Mahmud Gedi. Dr. Mahmud Gedi inshallah soo dhawow.
Bismillahi Rahmani Rahim. Bwana Gavana, County Commissioner, security team yake, wafanyakazi wa serikali mbalimbali, wananchi watukufu, asalamu alaikum. Yangu itakuwa machache sana kwa sababu jua inakuwa kali na watu wanataka kuongea ni watu mingi sana. Kwa hivyo nitafupisha yangu. Baada ya hii nitaongea kwa Kisomali kwa sababu watu mingi wale wako hapa wanajua Kisomali na wajui kina mama wengine Kiswahili. Nikirudia, maana gavana vile ulielezwa mbeleni, sidii hore waxaa jira dad shaqaale ka mid ah countiga oo aad dhib u qaba.
Oo shaqadooda laga dhigay LGOs, waxaa ka mid ah kina mama geedaha waraabiyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah dadka dhulka xaaqa ayaa ka mid ah. Lacagtooda waxay maqnaanaysaa 3 bilood, 4 bilood ay maqnaanaysaa. Maxaa jira? Mishaarka dadka aad 30-ka bilood qaadana ayay ka mid yihiin. Waxaan ka warqabnaa in laga dhigay LGO. Waxaan kaa codsanaa in aad dadkaad ka soo celisay LGO-ga ku soo celisay shaqaalaha dowladda, mishaarkooda si dad kale u helaan ay ku helaan ayaan kaa codsanaynaa. Maxaa sababay? Dad masaakiinna waaye. Waxaan ka warqabnaa inoo sheegayiin. Anaga waxaan ka mid ahay dadka dowladda UDM soo dhisaan ka mid ahay. Waxaa liilehay soo ka mid ma ahayn UDM chairman soo mahayn adi, maadaama ay maamayaalkii 4 bilood shaqaynaya oo geed waraabinaya ay 4 bilood mishaar qaadanin, cadaalad darro ayaa imaadaysa. Waxay ka u shaqeeyaan sida la ii sheegay municipality. Municipality lacagteeda ma aqaan aniga meel ay ka imaado, ma dowlad county ay ku tirsan tahay, ma America soo diray, ma aqaan ani. Waxaan kaa codsanaynaa shaqaalahaas ama dhulka ha waraabiyeena, har xaaqeena ama geedaha ha waraabiyeene, dadkaas ha loo dadaala, cadaalad ha la sameeya. Mishaarka 27 beri markii la joogo la qaadanaha ka mid noqdeen. Waxaa kaloo soo heray dowladdii countyda oo naga horreysay aad ay u fiicnayd, dhulku waa u shaqaysay, laakiin ayadii iyo dadweynaha xiriir weyn ma lahayn. Ayagii dadweynaha xiriir weyn ma lahayn. Maxay u lahayn? Markii qofka wax la siiya, sidii CDF oo kale, countyda markii loo imaado, dukaamaha loo imaado, waxaa la leeyahay contractor CEC magaceedii alaab aan kaa qaatay. Waxaa la leeyahay ma CDF ayaa aad contract ka qaadatay mase ma county? County waxba ku siin maa, kac iska tag. Maxaa jira? Aniga dadka national government hore u shaqayn jiray baan ku jirnay. Dowladda Kenya aad ay u fiicneed. Serikali ya Kenya ya kwanza ile ya mbele kabla bado kuja county, naitwa county government. Unajua serikali gavana. Kwa hivyo serikali yako sasa ya UDM, wewe usisahau wazee wale wanafanya kazi na wewe, kwa sababu kesho wewe nataka watu, lazima leo uwe mlete watu pamoja. Kwa hivyo yangu itakuwa machache namna hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante Mahamud, inshallah kabla hatuja Babu Ibrahim Happy, tafadhali. Ibrahim Happy.
Bismillah. Gavana wetu wa Mandera Mohamed Adan Khalif, County Commissioner wetu wa Mandera, our security leaders, our elders, our MCAs, our nominated MCAs, as well as the mothers na wazee wetu wa Mandera, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ani hadal badan ma qabi, qaflaan hadda ii qabtay, laakiin inkastoo maanta sharikadan in ili yeera uma malaynin, laakiin qafla hadday tahay waa un hadlaa. Tii u horreysa horta waxaa waaye dadweynuhu nabad nabad, asalaamu calaykum aan idinku celiyey. Tii kale oon hadda uurka igu hayo waxaa waaye countigan Mandera maanta aan inta taaganahay magaca disabled maanta la dhaha hal xab oo ku jiro oo hataa MCA ha ahaata, nominated ha ahaata, karaaniyaal ha ahaadeen, PS ha ahaadeen, MCA ha I mean directors, deputy directors, hal xab baan ku leenahay ma qabno. Magaca annagaan leenahay council nini disabled nalama aqoonsano. Aniga maanta waa maanta shariyad waaye, laakiin wax fiican inaan ka hadlo waa la rabi lahaa, laakiin wixii aan afkeyga ka soo bixi lahaa Wax aniga hadda maanta aan ku farxaa oo ka soo baxa maba jiraan. Maxaa dhe aqoonsi haddii lagu aqoonsanin dowladday aniga aan line u istaagay aan soo doortay, maanta haddaa ay aqoonsaneen ceeb misma ceeb ma aha, dhib ma igu aha misma dhib iguma aha. Marka walaalayaalow, lacagtaayna aniga countiga wax noola qoondeeyaa jirta. Guri waa noola dhisay, guri engegan waa noola dhisay, waa haysanaa, laakiin guriga noolama furin, alaab noolama gelin. Wax alla guri meeshaan anaka iyo waxaa waye raare miyaa la dhahaa kibilaay aan isla wareegaynaa meesha dhexdeeda. Waa governor, waxaan ku codsanayaa, aniga maalintaas soo gashay waa ku farxay, message aan kuu soo qoray. Ani waa Ibrahim Cali Hobbi, waa chairman for people with disability. Hambalyo, hambalyo aan ku dhahay. Hal kelmad oo thank you too ma aadi dhihin. Walaalkay MCA ka soo galay Neeboy gurigaygaas igu imaade, walaalow kuuraadaan kaa rabaa, disable kuuraadaan kaa rabaa. Maalintaasaa igu dambeysay. Walaalow, dhib mis dhib ma aha. Marka waxaa waay midnimadan waa inaan aqoonsannaa. Hadda bileemka waa ka baxay, hana la aqoonsado, laakiin waxaan dhahaa dowladdayna sharafta leh aan wada aan gacan qabanno, aan wada dhulka dhisno, dadweynaha aan wada dhisno. Waad aragteen dhulkayna awal 10kii sana aan soo dhaafnay, dhulkayna waa engegnay, nuur ma laha. Maanta waxaa fiiri geedaha, fiiri kutoka BP1 ilaa buurti Garbaqoley geedaha taxan ya. Marka fiiriya bal dadweyne, dadkaas dadka waxaas qabteen waa in la caawiyaa, waa in waxood la siiyaa, dadweynaha in la aqoonsadaa. Wabilaahi towfiiq.
Thank you. Insha Allah ugu dambaysi marka Sultaan Maxamuud Khaliif aan kusoo dhaweynaa insha Allah dhinaca odayaasha. Sultaan, insha Allah soo dhawaaw. Haddaad soo kacin mic aan kusoo siiyaa. Ako mbali. Eh? Kio ku dhawaaw insha Allah. Microphone ku dhawaaw.
Bismillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin, salatu wassalamu ala Rasulillah. The Excellency Governor,
Ku dhawaaw, ku dhawaaw mic ku dhawaaw, ku dhawaaw.
the Excellency Governor, Excellency Governor, Deputy Governor, all appointed of the Governor, MCS, wananchi wote, District County Commissioner, security yake, wananchi wote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yangu itakuwa machache sana sababu jua ni kali na wengi waliongea na tumeangalia entertainment ya vijana na mama yote tumefurahia. Siku ya leo ni siku ya furaha, tunashukuru Mungu. Shida tuko naye ni mbili, na hiyo mbili yote Mwenyezi Mungu ndio anaweza kutoa kwetu, ni ukame. Ukame Kenya nyingi iko ukame na sisi, lakini yetu ukiangalia ni zaidi sana, zaidi sana, sababu wananchi wa Mandera wa hapa wamehama mpaka huko wapi na wapi, walitoroka kwa hii ukame, wameenda mbali mbali kabisa. Shida hiyo ni ukame, mwenye anaweza kutoa ni Mungu. Tuombe Mungu atutolee kwa hiyo ukame. Ile ingine ambayo iko hapa ni kidogo ukosefu wa amani. Serikali imefanya bidii na wananchi pamoja, lakini bado tuko challenge nyingi kidogo kidogo inafanya pande hii na pande hii, na hiyo inataka sio tuseme juu ya mtu mmoja, hiyo inataka tuungane pamoja na tuangalie na tuseme hii tutafanya namna gani. Hiyo ni wajibu ya kila mtu ambaye wako Mandera. Nikienda mbele, hakika hatuna lawama sahihi leo. Tangu tulijonga hii serikali ni tuko miezi 3 tu, na tunajua manifesto ya The Excellency Governor tunajua. Nashukuru Mungu, nashukuru yeye. Baada ya kushukuru Mungu, nashukuru yeye ameanza manifesto yake, andalie tu namna hiyo vile inawezi timiza kwa hiyo manifesto yake. Hakika hiyo manifesto akifata vile alifanya, na ni hakika atafata, ni kitu ambaye inafurahisha wananchi, ni uadilifu na tunafurahia kabisa. Aendelee tu namna hiyo, na tunaomba wananchi tuwe utulivu, tusiharakishe, tusiharakishe, tuseme akianza Anaendelea polepole, na hiyo ndio inatusaidia. Tukisema fanya hii, fanya hii, itatetemeka, itaharibu hiyo manifesto. Manifesto ingine ya president ya Kenya wote aliahidia, na hiyo yake alikuwa ni mzuri sana, lakini sasa hii inaonekana mama mboga alikuwa wanasema hapa, wanasema hatukufika sisi, Kenya ingine wamefika. Tunapiga duru kidogo wale ambaye
Township, Mheshimiwa, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yoya. Abale yoya. His Excellency the Governor, County Commissioner, members of the security, MCAs present, CECs present, na wananchi kwa jumla tena, assalamu alaikum. Leo katika Mandera County Stadium tunajiunga na Wakenya wengine to celebrate Jamhuri Day. His Excellency, in the last celebration here Madaraka Day, tulikuwa na maombi na tulipeana hiyo maombi County Commissioner. County Commissioner, hiyo maombi vile directive ulitoa imekuwa, na tunasema asante kwa ile watu tunawakilisha. Bwana County Commissioner, in the last government, there's water and sewerage tender for this town. If you look at that project, that project is failing. We want to know through your office, because you represent the national government in Mandera, if that contractor, the money is paid and the value of what he has done up to date. Na tunataka uchukue hiyo na utusaidie.
Ya pili ni kwako tu, County Commissioner, nikipitia ofisi yako, tunaomba Sub County Commissioner Mandera na Sub County Education Officer, vile kijana youth aliomba, all our former football pitch in this town were grabbed. We used the school's football pitch to play our football in Mandera town. Particularly, it affects township ward than any other ward in Mandera County. Tulikuwa tunatumia Bulaimbia na Township Primary School. Hiyo kiwanja imefungwa, so tunaomba, because it is holiday, tunaomba hiyo kiwanja ifunguliwe, vijana waanze kucheza mpira. County Commissioner, hii town ukienda upande ya between Bismillah Medical Clinic na AB Central, usiku hiyo area kupita ni ngumu sana. Non-locals, non-foreigners from Ethiopia have invaded that area. It will be a breed of insecurity if that area is not taken care of. We are not saying people should not do business in Mandera. They can come and do business in Mandera. But kutoka saa 12 jioni kupita hiyo area inakuwa ngumu sana. It will be a breed of insecurity in this town. Tunataka hiyo area isafishwe. His Excellency the Governor, waxaa codsi reer Mandera ah, nimankan loo aqaan NDMA lacag bay siinayeen dad sabool ah oo magaaladan ku nool. Dadkan waxay gaarayeen ilaa 1000 iyo wax la jiraan. Lacagtii 8 bilood way maqan tahay. Cido badan ayaa rafaadsan oo lacagtaas isticmaal jiray. His Excellency, lacagtaas sida la sheegaa waxaa loo istaajiyey dad qaarkood waxay ku jiraan NHIF. NHIF Mandera dad badankood waxaa siisa CDF ama officeka loo aqaan member of National Assembly Mandera East ayaa siin jiray. Marka waxaan codsanaynaa, droughtiga hadda wuu bati, waan garani officekaas waad aadi, laakiin baka hadda wax majiib oo ka soo baxay ma laha. Marka waxaan codsanaynaa si degdeg ah lacagtaas in loo soo daayo dadweynaha ku nool Mandera County. His Excellency, anigoo dabaraaca ku sameyna codsigii Cabdimeja uu sameeyey, rehabilitation center magaalo dhexdeeda wax macquul maaha. Waa la dhisi, waa run ah, kadam Mandera wax badan bay ka caawisi during COVID-19, COVID-19 center ay noqotay. Maadaama ECD center ayaan ku lahayn county headquarters, marka waxaan kaa codsanaynaa, maadaama ECD teachers hadda training teachers la geeyey, in rehabilitation center laga dhiga ECD center, oo meeshaan hadda COVID center laga dhiga meel beec mushtar oo reer Mandera ay ku shaqaystaan. His Excellency, Bula Barwaaqo land grabbing badan baa ka socda. Waa la yaab, nin reer Mandera ayaa gadan raba meel loogu talagalay in health center laga dhiga. His Excellency, meesha labaad la boob rabo waxaa waa ECD Excellence Center in Mandera Town. Waa eight plots. Eight plotkaas Ilaahay wuxuu ka dhigi markaan biimaynayn anigan council aan ahay, adigan waxaad ahayd mayor Mandera Town. Maadaama maanta aad governor noqotay, dadku waxay u malaynayeen there is a way to manipulate the system because you are new to the system. But he's not new to the system. That land was surveyed the first time by him when he was a mayor and I was his councillor. We need to protect that land. And I want to echo the chief Barwaaqo area. They have been protecting those lands. We want to give them strength. His Excellency, dhulkaas dadweynaha in dadka loo reeb ayaan rabnaa. Reer Mandera waxaa isweydiis leh. Election waan soo dhaafnay. Qofkaas Ilaahay u qori kursi wuu helay. Inaan kootiin isgeyn oo reer Mandera la dhiba Dadka meeshan fadhi mishaar bay qaataan, dadka ma la dhibay. Wixii liin qaban lahay ayaa la hor taagan yahay. Inaad u sacbisaan maaha. Nin walba oo reer Mandera ah oo county government Mandera maanta kotini geyn rabo waa cadow reer Mandera ah, waa cadow. Raggan shaati walcad wax ka maqan ma laha. Bishii markay dhammaato mishaarkooda ay qaadanayan, laakiin wixii kotini la geyn lahay waa wax liingugu qaban lahay. Nin korsi waaye ha sugto 2027. Dadweynahana almashquulin. Intaas waa iga codsi ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan soo dhawaynayaa walaalkay MCA Neboy ayaan soo dhawaynayaa. Hala soo dhaweey insha Allah.
His Excellency the Governor, Mohamed Adan Khalif. Yes, sir. His Excellency the Governor, Mohamed Adan Khalif, the CECs, all protocol observed. Assalamu alaikum warahmatullah. Singetaka kuzungumza mengi kwa sababu watoto wa shule wametuambia maneno ya Jamhuri Day. So yangu ni fupi tu inshallah. His Excellency, wakati Weyo walifanya demonstration yao hapa, Mheshimiwa William Samoei Ruto alisema kila Madaraka Day inakuja na theme yake. So my theme was hiyo Weyo ndio nimeleta leo kuonyesha watu ya Mandera wajionee wenyewe so that kesho wakuwe na manufaa ya kununua hiyo mavazi inshallah. Marka aniga af Soomaali haddaan ku celiyo, waxaan rabaa reer Mandera, annaga gacanteenaan ku samaysan karnaa wax walba, laakiin dhaqaale ma haysana runtii. Dhaqaalihii insha Allah anigoo ka socda Neboi Ward, MCA Neboi Ward, waxaan ku talagalay Weyo inaan gacan qabto insha Allah, aan saacideeyo ilaa ay meel ay u socdaan ay ka gaaraan insha Allah. Waan gacan qaban doonaa insha Allah anigoo kaalmaysanaya His Excellency the Governor. Marka taas intaasaan ugu baxi insha Allah. Midii kale, Mandera Polytechnic land hadda waxay ku sugan tahay kotini. Kotini ayaa la geeyey, mpaka wa leo hatujui imefikishwa wapi Mandera Polytechnic. Marka insha Allah Polytechnic taas waxaan rabnaa in la soo celiyo oo kotinidaas meesha ay la gaareen aan rabnaa inaan ogaana. Midda kale, His Excellency, juzi wakati tulipitisha supplementary, I was very happy. Nimefurahi sana pakubwa kwa sababu niliona bursary ya watoto wetu imeshategwa January 2023 inshallah. Cunugaaga uma raadinaysa bursary, lacag oo fees uma raadinaysa inshallah. Waxaa lagu yidhi cunugaaga uniform u gad, iskuulka gee. Marka insha Allah taasi waa maaragtay dardaaran iyo codsi His Excellency Mheshimiwa ayuu ballan qaaday waagii uu maaragtay raadinaya kuraaga, na ballantiisana waa oofiyey, ballantina wuu ku soo baxay insha Allah. Marka taasi waxay tusaysaa qof ballan leh inaan anagana la shaqaynayn. ECD task force daraad la sameeyey, waxyaalo badan ay la soo baxeen, waxyaalo fiican ay la soo baxeen. Marka taasna waad arki doontaan insha Allah. ECD lacagtii oo loo teegay waxay ay ka mid tahay daraad supplementary aan baasmarinay 79 million oo cunto loo karin doono, iskuulka loogu karin doono ayagoon aadin xaafadooda insha Allah. Marka taasna waa maaragtay bishaaro. Marka anigoon idinku dheeraanin, Intaasaan uga baxayaa waqtiga maaragtay xilliga kuleel ayaa lagu jiraa. Marka intaasaan kusoo gaabin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Polytechnic kamu hata ile story ya Polytechnic kotini bwana. What's wrong with you? Yes. Wanisi kene? Polytechnic kotini jirsiyadan. So. Bure sana. Okay. Thank you inshallah. Mheshimiwa, asante inshallah. Kwa ajili ya wakati nitakaribisha wa DCC ndugu Williams aweze kukaribisha wa County Commissioner ili tuweze kuendelea na ratiba. Dadweynaha inshallah sharafta leh ilaa inooga dhamaanaysaan aanu joogno insha Allah wa taala. Governor heena aan ku sharafno ilaa maaragtay inooga dhamaato, tutulie hivi inshallah hadi tamati, waan dadejinayna inshallah.
Jamani mrefu. Jamani mrefu boyo. Amekula mali ya wenyewe. Basi asante kwa mwenzangu ambaye amekuwa akiendesha kipindi cha kwanza. Your Excellency Governor wa gatuzi wa Mandera, Mheshimiwa Adan Khalif, County Commissioner wa Mandera, County and Sub-County Security Teams, County Executive Members, Chief Officers, National and County Officials, waheshimiwa MCAs, viongozi, wazee, wamama, kwaya zote, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Chamgei. Asante sana. Basi kwa majina naitwa William Kipchirchir Arap Murindat. Mimi ni Deputy County Commissioner, Mandera East. Kabla niendelee, kwa ruhusa yako, Your Excellency Governor, ningependa tu nikuonyeshe viongozi wale tunafanya pamoja katika sub-county yetu security. Napenda viongozi wa sub-county security msimame mahali mliopo ili governor wetu aweze kuwaona. Mnaweza songa mbele kidogo tu kwa dakika moja. Sub-county security team. Ya hao wengine wako kazi humuhumu. Haya, makofi kwao. Haya, chiefs, mahali muko, uniform isonge mbele ionekane kidogo. Machifu wote wako humuhumu kwa kazi. Mheshimiwa Gavana, hawa ndio yule kijana fupi round, Chief Barwako. Na tall. Tungekutanisha tall na kijana fupi ingekuwa mzuri. Haya, asante sana kwa hawa. Basi kwa sababu ya muda, ningependa nimkaribishe mkuu wetu ambaye ni County Commissioner wetu ili apate kuendelea na ratiba ya yaliyosalia. Asante, karibu sana County Commissioner wetu. Nataka tupige makofi tatu. Hiyo mumeharibu. Nitafutwa kazi. Haya, tuweke maua. Tutengeneze mzuri. Haya, tumpe. Bas, naona niko na kazi sasa.
Bas, nashukuru sana Deputy County Commissioner wa Mandera East, Your Excellency the Governor for Mandera, Mheshimiwa Mohamed Adan Khalif, your deputy who is in absentia, naona yuko, the MCAs present who are here, wakiongozwa na huyu wa town, Mheshimiwa Faisal, the Chief Executive Committee members for Mandera County Government, the County Security Committee members, pamoja na wale wa Mandera East, wafanyikazi wote wa serikali kuu na ile ya mashinani, wananchi watukufu pamoja na maugas, hamjambo? Hamjambo tena? Mimi ningependa niseme mambo mawili. Kwanza ningependa nizungumze kidogo tu, alafu baadaye nitarudi kusoma hotuba ya rais wetu. Ningependa Kwanza kushukuru viongozi wote wakiongozwa na His Excellency the Governor kwa ile uhusiano ambao tumefanya kazi na wao vizuri na kuelewana na kushirikiana. Lakini ningali ningependa kusema kwamba kaunti yetu pia tuko na changamoto ambazo zinatusumbua sisi kama kaunti ya Mandera. Na ni mzuri tukiwa hapa kama wananchi wote tushirikiane pamoja ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaondoa hizo matatizo. Tatizo ile kwanza kubwa sana ni ile ambayo mnajua saa hii ukame unakithiri sana na umeanza kuathiri mpaka umeathiri mifugo ya wananchi wetu, hata wafanyabiashara, hata wakulima, hata wafugaji, hata watoto ya shule, hata wale wanafanya kazi wote, pesa ile kidogo inapatikana inaenda kushughulikia mambo ya chakula. Hiyo ni changamoto ile kubwa ambayo tunakabiliana nayo, na serikali kuu pamoja na ile His Excellency the Governor tunajaribu kuhakikisha kwamba tunaziba hizo mianya pamoja na other development partners katika kaunti yetu, tunashirikiana ili tuhakikishe kwamba tutatatua matatizo hayo. Mambo ya pili ni changamoto ambayo imekithiri katika Mandera kwa muda, mambo ya usalama sehemu fulani za kaunti yetu imekuwa ni kidonda sumu na sugu sana, kwa sababu wakati mwingine unapata wale majangili. Mimi najua wengine wanasema majangili, nikisema majangili ni Al-Shabaab. Hiyo ndio ile neno ambayo lazima sisi wote tushirikiane kikamilifu. Imekuwa ni kidonda katikati yetu, tunakaa kama miezi 6 ikiwa tulivu, alafu mvua ikinyesha kidogo wanaanza mambo yao, wanaleta shida na hofu katika barabara zetu, na ni jambo ambalo lazima tulishughulikie kwa kikamilifu. Serikali imetupatia vikosi vya kutosha, na sisi tunataka tu tushikane sisi na wananchi kabisa, ili tuweze kuondoa ili shida katikati yetu. Vile mnajua, jana tumepoteza engineer mmoja na kijana yake na mtoto yake. Hebu kwanza tusimame kwa miniti moja tu tuomboleze kifo yake kwa sababu ya mambo ya adui. Tunyamaze tu, tutulie for 1 minute. We remember his soul. And may Allah rest his soul in eternal peace. Haya, tutulie. Mimi ningependa kusema hii mambo, hata huyo ofisa alifariki, hiyo kifo haikuwa yake. Walikuwa wanatafuta hao officers wako na uniform. Kwa sababu ile gari waliabiri, yeye alifanya kitu ya utu kupatia askari lift, akawaambia muingie kwa Land Cruiser yake. Alafu kutoka hapo dakika kidogo tu gari ndio hiyo imepigwa. Ile swali tunajiuliza sisi wenyewe ni nini? Hao watu wanawinda askari ama wanawinda kila mtu? Sasa hata wamezidi kwa sababu wanaua wananchi wale ambao hawana hatia. Huyo engineer hakuwa na hatia, na ni kitu ambayo sisi wenyewe lazima tushirikiane. Mahali walipanda hao askari walipewa lift, hakuenda hata dakika 10. Lazima tujiulize maswali ya kindani sana. Kuna watu kati yetu tunadhania pengine wanashirikiana na wahalifu, na hapo ndio nataka niguze kabisa hiyo shida. Kama kuna wengine wanapatia wengine hifadhi, hiyo vita itakuwa kali sana, itakuwa ngumu sana kuisha. Na lazima sisi wote tujitokeze, tulaani na tutoe habari kwa serikali ili tuweze kuondoa wale wachache ambao wanashirikiana na wahalifu. Mimi siwezi kutoka kwa nyumba yangu mahali mimi napita, alafu nikitoka hapo nikifika kwa ofisi katikati kuna mwingine amepiga simu amesema askari ndio hawa. Si lazima kuna watu ambao wanashirikiana na hao majangili. Mimi nataka kuomba wananchi wote wa Mandera County, lazima tuondoe tofauti zetu sisi kama ni sisi na maofisa wa serikali, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamaliza hii shida ya Al-Shabaab katika kaunti yetu. Ningependa niseme kwamba hiyo jambo ni la kuhuzunisha sana. Ni kitu ambaye inanipatia moyo wangu haiwezi kuwa na amani, au maafisa wote hawawezi kuwa na amani kama mambo kama hiyo, hata ni kama ni moja inatokea katika kaunti yetu. Lazima sisi wote tulaani. Na mimi ningependa niseme hivi,
Sheria imeundwa kwa kila mtu afuate sheria. Kuna wengine hawataki kufuata sheria, kuna wengine hawataki kutoa information, na kuna wengine wanaona kitu na wananyamaza. Hiyo maswali yote lazima sisi wenyewe tujiulize. Utanyamaza mpaka lini watu waendelee kufa? Hujui kama wewe ni kesho ama ni mimi. You never know who it will hit next. Kwa hivyo sisi, mimi napenda kuomba tu tushirikiane. The government is doing a lot. Hata saa hii tunaendelea kupambana tu kuhakikisha kwamba kaunti yetu imekuwa salama. Hao maofisa walikuwa wanaenda hiyo sehemu tu, mnajua majangili wanaweka ile vitu vilipuzi ili kuhakikisha kwamba hakuna ukora inatokea pale, lakini kwa bahati mbaya ile gari waliabiria ikapigwa. Saa hii wameumia, wengine wako hapo hospitali. Maybe tukitoka baadaye tu sisi na security na wale viongozi wengine tutaenda kuwaambia pole kwa sababu wameumia na wameumia na risasi. Wale watafanya hivi vitendo, wengine ni watoto wetu, wengine ni kutoka nchi jirani. Na wanajulikana, si ati hawajulikani. Hao watu wanapewa chakula, wanapewa maji na watu wengine wako katika kaunti yetu. Mimi ningependa niseme hivi. Saa hii sisi tukikupata tu na tukupate tu na tudhanie kwamba wewe unakaa na hao majangili ama unawasaidia kwa njia moja ama ingine, usilaumu mtu yote. Usilaumu mtu yote, enough is enough. Na kama wewe unajua unawapatia chakula, unawapelekea maji, unawapatia mbuzi, ati wananunua kwa pesa mingi, just know that you have crossed the red line. Na tutapambana nao. Sisi tuendelee kushirikiana katika kaunti yetu. Mandera saa hii sio mbaya. Mimi ningependa kushukuru wao maofisa wa serikali. Town iko sawa, sio mbaya. Lakini juzi, si mnajua vilipuzi ilikuwa imewekwa kwa mpaka hapa? Mlijua ama hamkujua? Na ikaonekana. Kwa hivyo tuendelee kukaa ngangari, tukae macho hii wakati huu wa muhula wa sikukuu, tuhakikishe kwamba hakuna mkora anatoka na kuingia. Yale yanaendelea pande ile ingine, si mnajua? Hata juzi tumepoteza ofisa wa nchi ingine hapo kwa sababu ya mambo kama hii ya ugaidi. Hii ugaidi lazima sisi tushirikiane, tupambane nao, tumalize ugaidi. Na tuendelee kushirikiana. Watoto wetu saa hii wanaendelea kufanya mtihani. Tudumishe amani. Tuendelee kuzingatia, na mimi naomba maofisa wa serikali tujitolee kabisa, tuendelee kujitolea, tuhakikishe kwamba tunahakikisha kwamba tunalinda na kushika doria ya ile thabiti kuhakikisha kwamba hakuna kitu kibaya kitatokea katika kaunti yetu. Hao majangili tunaendelea kuwawinda, tutaendelea, na hivi karibuni mtasikia habari. Wacha tu tupate moja, mtasikia mambo yake. Ile ingine ningependa kusema kwamba tutashirikiana katika ile mambo ambayo mmesema. Mimi nashukuru Mheshimiwa Faisal. Siku ile ingine ulilia sana, sana, sana kama kaunti imeikwisha. Kaunti haijaisha, tuko timamu. Kama ni mambo ya pombe na wale wanatengeneza chang'aa wameleta dini zingine na maumbile ingine kuleta katika kaunti ya Mandera, waachane nayo. Hiyo tulikubaliana. Mimi nimeambia watu wetu wa polisi wote na machiefs wote wako hapa. Mimi nikipata chief kwake kunatengenezwa chang'aa, wewe wachana na hiyo kazi. Wacha tutafute tuandike mtu mwingine. Na DCC usikuwe lenient on officers ambao wanaanza mambo ya kushirikiana na watu wanafanya uhalifu katika kaunti yetu. Wale wamehamia Neboi, tumesikia, si ndio? Wameanza mambo ya usherati, wanaanza mambo ya kutengeneza chang'aa, wanatengeneza vitu ambayo haijawahi onekana katika kaunti ya Mandera. Kaunti ya Mandera ni Waislamu, si ndio? Kama wewe uko na vituko ingine, peleka kwenu nyumbani huko, sio hapa. Na sisi hatutakubali, and the chiefs should be at the forefront. Wale wanaitwa community policing, wale wanaitwa nyumba kumi. Sisi tukipata hiyo, hata hiyo timu yote tung'oe, tupeleke nyumbani, tuandike watu wengine. So tutaendelea kushirikiana. Mambo ya bangi hatutaki kusikia. Hiyo bangi inatoka kama ni Ethiopia ama wapi, hatutaki. Ile mambo inaitwa tap tap. Your Excellency, hapo mpaka unisaidie. There are chemists here zinauza hizo dawa. Na mpaka tushirikiane, tutafuta wa ile idara inahusika. All of us, we deal with this issue. Inamaliza watoto wetu, hata wale wa primary schools. Wanakula tap tap, mtoto analala badala ya kusoma. Atasoma saa ngapi? Mtoto kazi yake sio kukula tap tap. Hiyo ni ya watu wengine hiyo, na imelaaniwa. Hakuna mahali ati Korani inasema kula tap tap, wapi? Nataka ukue macho throughout. Hata haisemi ukule miraa, hapana.
Wewe, hii mwili iliumbwa na Mungu na iko sawa. Kwa hivyo tushirikiane katika hiyo mambo. Kuna mambo mawili mheshimiwa umegusa, mambo ya water and sewerage. Ni kweli nakubaliana na wewe, kazi ya water and sewerage kazi ile speed imepungua. Kuna wafanyikazi kidogo tu wameenda likizo, lakini saa hiyo project ya water and sewerage it is at 75%. Imebaki kidogo tu, ile ponds ziko pale chini, alafu kutoka hapo itakuwa imemaliziwa. So ule ametoka tu ni engineer moja ule Mchinese, lakini atarudi. Tumeambia engineer kwamba hao watu warudi so that we can speed up this program. Ile ya pili imebaki ni ile ya Mandera, hii water, hii kampuni kubwa. Hiyo iko na matatizo kidogo, kazi imesimama na kuna mvurutano kidogo tu kati ya contractor na serikali. Na tumeingilia, tutauliza hata His Excellency, sisi wote tutaingilia mambo ya Northern Water Works na huyo contractor, tunataka isuluhishwe. Kama kuna malipo anadai alipwe, na kama sio ya kweli, yeye afanye ile kazi ambayo aliambiwa na serikali afanye, kwa sababu kuna contract. Ila tumesema hakuna equipment itatoka kwa hiyo site, si ni kweli? Wapi Ngetich? Tulisema nini? Ile machinery yote inakaa wapi? Pale mpaka tumalize hiyo kazi itakwisha. Kwa hivyo serikali iko ngangari na tutaendelea kuhakikisha kwamba tunasuluhisha hiyo mambo, but that problem will be sorted out. So mimi ile mambo ingine ni mengi, mimi najua ni mengi, lakini yote tutatatua pamoja na viongozi hapa. Tutakuwa tunawasiliana na Your Excellency na timu yake ili to sort out the issues. Mambo ya relief ni kweli njaa iko kali sana, na serikali kuu inatoa chakula kidogo kidogo, na tulikuwa tumeahidiwa juzi, Your Excellency, tulikuwa na yeye kwamba hii wiki, kufikia wiki hii tutapata chakula ya kutosha, hata kama ni three times what we receive, ili tuhakikishe kwamba watu wetu wanaendelea kufaidika, hawakufi na njaa, na tusaidiane. Na sisi tuulize pia wale matajiri wa Mandera pia watoe kitu, tusaidiane pamoja na His Excellency the Governor, pia tulishe watu wetu, si ndio? Utapata baraka zaidi ukisaidia ule ambaye hajiwezi kuliko kuweka mali na noti unalalia kwa mattress. Mambo ule chairman wa non-locals ako wapi? Sijamuona leo hapa. Hao watu nataka DC uite hiyo watu. Sit down with them na uwapatie ile inaitwa marching order. If they don't reform, they ship out. Sisi hatutakubali watu wachache wakuja kutuharibia jina. We will not accept that. Kama umekuja kufanya kazi hapa ya mawe, hujakuja kutengeneza pombe, si ndio? Hiyo kazi imekataliwa na His Excellency haja license any premise hata kidogo. Hata ile ya polisi, it is not even licensed ya kuuza pombe. Nothing. The law is very clear. The county government has to regulate hiyo mambo ya pombe na kila kitu. Let us not take the law into our hands. Na mimi sitaki kusikia watu wanavurutana kwa mambo ya hiyo. Kwa hivyo mimi nashukuru sana, tutaangalia hiyo mambo yote na tutasaidiana. Pia nashukuru band, nashukuru wale wamama wa innovators. Mimi hata nitanunua hiyo leso nitapelekea bibi yangu. Mwambie hii imetoka Mandera. I'll buy a few of them. Nataka tu mniambie ofisi iko wapi, nikimaliza kesho nakuja huko. Nione kama mnafanya ama ni kutudanganya, mmetudanganya hapa. Nikimalizia, kwa sababu nangoja hotuba ya rais nitarudi. Mimi niko na county security team. Hebu simameni muonekane. Tuanze na Meja Ila. Meja Ila iko pale. Hao ni wanajeshi wetu wanalinda hapa na wengine wako kila county. Huyo anaitwa Aden. Huyo ni mkubwa ya Sipu. Huyo anaitwa Mbakata Chote. Huyo mnajua eh? Mnasikia mnakula swara sana, si ndio? Mwache kukula swara swara. Hiyo sio chakula ya Waria, si ndio? Waria anajua kuishi na wanyama ya porini. Haya, huyo anaitwa Alex, mnamjua? Huyo mkubwa intelligence ndio huyo. Haya, huyo anaitwa Gitari. Huyu ndiye mgeni Pius. Inua mkono bwana. Sasa huyo ndiye mkubwa ya DCI. Sasa tukaribishe yeye, tusikuwe na mambo mengi. He's a strong officer, atatusaidia kuondoa majangili, si ndio? Sio watu wale wazuri? Si ni kweli? Pigia yeye makofi basi. Asante sana. Ketini basi. Kwa hivyo mimi nashukuru sana na tutaendelea nikingoja hotuba ya rais wetu nitasoma. Kwa hivyo ningependa nimwalike His Excellency the Governor aweze kutusomea hotuba yake na atushauri pia.
Leo ni siku ya mashauriano, si ndio? Lakini kabla sijamaliza, kuna wapi ile principal chief yangu? Iko wapi chief ingine? Kuja, kuja bana. Na huyo mama. Ile last Mashujaa Day katika Mandera County tulifanikiwa kutuma mashujaa wawili waende wakakule sherehe na rais wetu huko kwa sherehe huko, na tukawavalisha nguo. Unaona vile anang'ara? Mmoja wao ndio huyu. So, pigia yeye makofi. Na kuna mama, mama alienda wapi? Wapi mama? Kuja hapa wewe mama. Sasa hawa walitunukiwa certificates na tukavalisha wao hivi. Hawa ni ambassadors ya serikali, watakuwa ni heroes katika kaunti yetu, si ndio? Na tutaendelea kupea wengine. Mnakumbuka the other time kulikuwa kina Ngese na wengine. Sasa nitaendelea kurecommend wengine wengi wazee. Mama, kuja hapa. Hao wote. Akina Fatuma hawa, unasikia wanapiga kelele mambo ya pombe na wengine. Kwa hivyo wamekuwa recognized na serikali na wamepewa medals. They are heroes in this county. Pigia wao makofi. Asanteni sana. Thank you so much. Pigia makofi tena. Sawa sawa kabisa. Kwa hivyo kwa heshima, hebu nyinyi wote muamuke pande hii wakubwa, tukaribishe mwenyewe, si ndio? Moja. Amukeni, amukeni nyinyi wote. Haya, tengeneza. Moja. Pili.
Chief na Mama Fatuma kwa hiyo recognition na His Excellency the President. Yangu nitasoma kidogo hotuba yangu kwa Kiingereza, alafu baadaye nitachanganya, alafu nitaongea kuhusu maneno ambayo ilitajwa ya wazee na viongozi. The County Commissioner, members of the County Security Committee, honorable members of the County Assembly, the Executive Committee members of the County Government of Mandera and the staff present, members of the Education Task Force present, religious leaders, wakina mama, watoto na wazee wa Mandera, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Ladies and gentlemen, I am pleased to join you and the rest of the nation in celebrating this happy day, our 59th birthday as a sovereign state. This is a day to commemorate sacrifice made by our forefathers for independence and self-rule as a county. We, the people of Mandera, must appreciate that devolution has been a blessing since it has brought resources and development to the county, which was marginalized for a long time. Therefore, as we celebrate Jamhuri Day with the rest of our Kenyans, we must not forget to celebrate the 10th birthday of devolution that has given us hope for a brighter future. Ladies and gentlemen, our county is facing a severe drought affecting humans and animals. When I first got into office, I prioritized the awareness creation of the ongoing prolonged droughts impact on our people and their livelihoods. This necessitated a call for a press statement requesting for external support. My press statement on the drought situation thankfully attracted the attention of our President, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, who in response extended support to us and other counties experiencing similar difficulties. Your Excellency, on behalf of the people of Mandera, I am grateful for your timely support and look forward To many more future engagements with the national government. The prolonged drought has put about 500,000 people at risk of hunger and caused high livestock mortality. The drought in our county is still at alarming stage due to a global climate changes, resulting in four consecutive failed rainy seasons since 2020. The current short rains have also been insufficient, with only some areas receiving very little rainfall while others did not. The devastating effect of this drought on our population include loss of livestock, food insecurity, malnutrition among the pregnant mothers and children, diseases, disruption of learning in schools, and many others. Although we have received support from national government and humanitarian actors, the drought is still persistent and more people are losing their livelihood daily. Therefore, our self-sufficient pastoralists are now vulnerable and can only survive with external support. Since the fifth season of the rain has also failed and the impact of drought is becoming more severe, I once again call upon His Excellency the President to declare the drought a national disaster. Ladies and gentlemen, to ensure that most vulnerable population within our county are food secure and have access to basic service delivery, I give directive to the Department of Development Unit to identify the most vulnerable households throughout the county. As a result, the department has since documented the most drought-stricken population, registered orphanage institution, special public schools, people living with HIV/AIDS, and people living with disabilities. On Wednesday, November 22nd, 2022, I flagged off 750 metric ton of foodstuffs and 180,000 liters of cooking oil that was distributed across all the sub-counties based on the beneficiary list provided. About 60,000 households benefited from this program. Unfortunately, a few cases of looting of the relief food meant for vulnerable community members have been reported. I request the individuals responsible to desist from such behavior and be keepers of our brothers and sisters by ensuring the deserving households get their share. The county is still at alarm stage on food insecurity level. Therefore, the vulnerable community members such as widows, the elderly, orphans, persons with disability are in dire need of relief aid. I appeal to well-wishers to provide support to the affected population. I thank all the actors that are currently supporting families in different forms. I want particularly to thank Elwak South Youth Forum in Elwak and Juma Foundation in Takaba for their dedication to ensure their neighbors don't go to bed with an empty stomach. We encourage such local initiative in taking care of our most vulnerable families. In the recently passed supplementary budget, a further Kenya shillings 350 million has been allocated for emergency relief food to cushion our people from the harsh effect of the drought. Ladies and gentlemen, in water sector, there has been a remarkable improvement in coordination of water sector efforts at WestCORD and County Steering Group due to a good collaboration between the county government, national government, and other stakeholders. The increased number of county steering group and WestCORD meetings held during the last 100 days of my administration Has boosted support received from partners such as Westcott USAID, UNICEF, Rasida, and other agencies during this challenging period. As a result, we flagged off eight borehole equipment, that is generators and solar equipment, delivered to four sub-counties to improve water supply. To solve perennial water shortage, we are currently undertaking a master plan with support of an external consultant to develop county underground inventory under the Horn of Africa Underground Water Resilience Project. The findings will be submitted to the Project Implementation Unit for review and approval. This project will improve water supply availability and accessibility to the residents across the county. Ladies and gentlemen, during the same period, my government, with support of other partners, repaired 75 boreholes that has broken down within the period under review. This brought the number of boreholes requiring repairs and maintenance in the county down from 34 in August 2022 to only one in December 2022. The county also constructed and desilted several earth pans across the county. Several boreholes, including Tegmarer, Garbab, have been fully equipped, and new gensets were provided to Bulahaji, Orgai, Kilwehiri, and Borehole 11. The county government, with support of UNICEF, has completed rehabilitation of six rural water supply facilities and one school WASH project countywide. Water shortages have caused severe strain on the availability of water points because of the large population of humans and livestock that depends on them. In addition, the dual use of open pans and dams poses a significant risk to the health of our people and their livestock. Ladies and gentlemen, in the health sector, we have progressed in addressing critical issues facing our health hospitals. Critical successes include full operationalization of new diagnostic center at MCRH, that is Mandera Referral Hospital, delivery of medical supplies to all health facilities on time, training of majority health staff on integrated management, moderate acute malnutrition, building of partnership through a tour of MCRH by a Turkish official from Insan Vakfi Organization, repair and solarization of primary health facilities with faulty system, established KEMRI office with two research staff officially posted. Furthermore, we have put in place a plan to operationalize level 4 hospitals in Banisa, Lafey, Rhamu, and Kutulo sub-counties to reduce the number of referrals, mitigate maternal mortality rate, and eventually bring services closer to the people. I recently formed a task force on health and mandated the team to collect adequate information from the health department to identify areas of successes and challenges. This team will also help my administration identify the gaps in the health department and recommend ways of improving primary health care services, thus reducing pressure on Mandera County Referral Hospital. We appeal to our people that even as we mitigate the drought effect through food distribution, they should also adhere to a basic nutrition to improve body immunity and prevent drought-related diseases. As we are all aware, As you are all aware, drought-related challenges have reduced school attendance since hungry and sick students cannot concentrate well in schools. Ladies and gentlemen, in education sector, my administration has prioritized forming an educational task force to properly review our ECD, TVET, Dugsi education system and develop all the inclusive recommendation and reforms to address the challenges facing our education. I think the task force, they are also with us here. Those are the team. Thank you very much. Please, ukiulizwa maoni, peaneni maoni, bado wako na sisi inshallah mpaka January. As promised in my manifesto, my government has allocated Kenya shillings 350,000 for bursary funds in the supplementary budget to pay school fees for students in public secondary school starting January 2023. In this regard, I held a consultative meeting with the county bursary board members, the national government county director of education and director of TSC. It's 350 million. And director of TSC Mandera and all the secondary school principals to ensure the successful implementation of the bursary. I am delighted to report that we have reached an agreement that no student in public secondary school will be sent home due to lack of school fees come next year, inshallah. To mitigate the drought on ECD learning, we have allocated close to 80 million Kenya shillings for school feeding program in the supplementary budget also. We are also offering our support to high school leavers to join colleges. In addition, my government will support candidates interested in studying teaching training courses to bring human resources back home and solve the shortage of teachers challenges in our school. Ladies and gentlemen, community cohesion and peaceful coexistence have been vital to the society, to social economical development of our county. We have made a substantive progress by addressing interclan conflict within our county and the neighboring countries. As a case example is the recent spate of incident in Mubarak district along the Kenya-Ethiopian border that caused tension in fragile Banissa sub-county. Alhamdulillah, our cohesion team launched an immediate response by reaching out to the Mubarak administration in Ethiopia, the local chiefs, and the elders from the Kenyan side that instantly de-escalate the rising tension. I like to thank the both team for the good job they have done. We also hosted the founder of Interpeace and global governing body members from Geneva to discuss past intervention, progress, and future plan to support peace programs locally and across the borders. My administration is willing and ready to work with Interpeace and other stakeholders in promoting peace and community cohesion. I appreciate the cooperation and the continuous support from our national security team. We recently engaged with the Cabinet Secretary for Interior, Professor Kindiki, on security matters in Mandera and discussed our request to increase the number of NPR to enhance security surveillance along the border and other areas. I also take this opportunity to thank our security team for putting their lives on line to ensure that our people of Mandera is peaceful. There has been increase in security incident in the past few weeks, and I call upon our security team to enhance security surveillance along the Kenya-Somalian border and within the county as well. I also urge the members of the public to be vigilant and report any suspicious activity to security agencies as soon as possible.
Ladies and gentlemen, to address the issue of community conflicts and environmental degradation, I would like to direct that creation of new settlement will not be allowed. The mushrooming of these villages have overstretched our county resources and caused community disputes. Therefore, there shall be no more creation of new settlement moving forward. And I request the county security team under the leadership of County Commissioner to support this initiative, because allowing mushrooming settlement is actually going to cause a lot of tension within our local communities. Ladies and gentlemen, in line with my manifesto pledge to devolve government services, my administration will ensure full operationalization of sub-county treasuries after all the necessary processes and infrastructure are put in place. In near future, this will enable the public to access government services at the respective sub-counties and ward levels. Considering that development program has to be planned, my administration is currently developing third generation County Integrated Development Plan 2023-2027. For the purpose of inclusivity, we have adopted a bottom-up approach to collect data, and we conducted rigorous public participation to develop life-transforming programs according to the citizen priorities. Our CIDP outlines my administration development priorities for the next 5 years. My government is committed to setting a solid and sustainable economic foundation for our people. To improve service delivery, we have empowered the sub-county administrators, ward and village administrators to coordinate all the county government programs and activities at the grassroots level. I encourage the members of the public to seek government services at the lowest levels. I would like to give a clear warning, very clear warning to the administrators that this administration will not condone any malpractices. As our administrators, you are required to be fair and transparent when providing services to the public. Ladies and gentlemen, we are proud to say that we hosted British High Commissioner Ambassador Marriott and UN Resident Coordinator Dr. Stephen, together with their team and the security representative from Jubaland of the State of Somalia, Jubaland State of Somalia in Elwak, Mandera. The visit discussed important security, the possibility of opening Kenya-Somalian border for trade purposes and attracting visitors to Mandera County. Ladies and gentlemen, my visit to Turkey has opened up Mandera to the world. We had a fruitful discussion on areas of collaboration and partnership with humanitarian organizations that has the will to assist our people facing the drought, facing the current drought. Following my visit to Turkey, the Insan Vakfi organization based in Turkey visited Mandera and pledged to support several short and long-term projects and programs like providing drought-resistant seedlings, support to poultry farming, setting up of girls' orphanage, technical support on hydrological survey, water treatment plant in Mandera town, sponsoring of top needy student from the high school to university, piping of 2 kilometer stretch of water to Koromoi village. For the continuous presence in Mandera, Insan Vakfi will set up an office in Mandera to cover Mandera Triangle. The organization will also provide training for teachers at the Technical Training Institute on how to operate and equip our college, our technical college. In complementing our effort, my government would like to appeal to members of the local international organization To assist us in managing the prolonged drought. Much appreciation goes to our partners and individual helping us plan, coordinate, raise funds, and donate various emergency support items to help our brothers and sisters. I appreciate our national government, Kenya Red Cross, COCOP, UNICEF, Islamic Relief, MDMNA, World Vision, NEPAD, Care International, Resida, World Food Program, Save the Children, Interpeace Kenya, and many other partners who have been offering assistance to our people. Finally, 2022 general election is behind us. It is time to serve the people of Mandera, irrespective of our political differences. To my worthy competitors in the last general election, who are leaders in their own capacity, who are leaders in their capacity, I extend an olive branch to all of you, to you all, to work with me in serving the people of Mandera as a team. This is a consultative administration. That this consultative administration welcomes all ideas and innovation approaches for the benefits of our people. It's also time to return to Almighty Allah subhanahu wa ta'ala, ask for His forgiveness. As human beings, we may have wronged one another in one way or another during the electioneering time or even after. Therefore, I take this opportunity to ask for forgiveness, and I have equally forgiven everyone. Let us all pray to Almighty Allah subhanahu wa ta'ala to shower upon us His abundant rain, beneficial, not harmful, swiftly and not delayed. Ladies and gentlemen, I wish you all happy JAMHURI Day. God bless you. God bless the people of Mandera. Asanteni sana. Wax yaraan rabaa inaan arrimihii aan ka hadlo, aan idin soo jeediyo. Haddaan soo qoodbeeyo oo soo gaggaabiyo, odayaashii iyo dhalinyarada waxay ka hadleen inay jirto dhibaato fara badan oo magaaladan iyo meel kale oo countiga ayna taallo. Horta waxaa dhibaatada naga qaadi karaa un inaan Ilaahay u noqonno oo aan tooba keenno, maadaama dowladda county ha noqoto ama national government ha noqoto, waxay qaban tahay waa iska yarta. Marka waxay keli oo na badbaadinayo waxaa waaye waa inaan Ilaahay u noqonno, aan tooba keenno, Ilaahay aan ku cararno, aan roob doonno waaye. Insha Allahu waxaan rajo qabnaa Ilaahay inuu naxariistiis na siiyo. Arrimihii school fees waa la socotiin waqtiga electionkii intaanan joognay, intaanan istaagay, waxaan idin ballan ka qaaday insha Allahu January marka la gaaro dowladda Korbes inay bixin doonto school fees. Waxaan rabaa inaan idin hagaajiyo arrintaas hadda diyaar waaye. Shalay ay meeting nagu dambeysay, principals dhanaan la shirnay, go'aanaan gaarnay insha Allahu January haddaa la gaaro oo ardaytan oo secondary school oo dowladda ku jirta, day iyo boarding ha ahaato, inay county government insha Allahu ay bixin doonto school fees. Arrintii NDNF Honorable Faisal ka hadlay oo cash transfer, run waaye, waa la fadhiistay ninkii u weyn oo Nairobi joogo. Arrintii waa siduu asigu sheegay, ilaa 1040 qof oo ay list lagama bixinin, laakiin laga istaajiyey lacagtii ay heli jireen bish kasta. Arrintii dhibka waxay keentay, waxay ku arkeen dad oo dowladda u shaqeeyo, oo dowladdii county ahaato ama dowladdii national, oo listi ku jira. Lacagtana waxaa loo talagalay dadka miskiin, soo ma ahayn? Dad saboolaa loo talagalay. Nin shaqaala county u shaqeeyo ama national government u shaqeeyo hadduu bishii qaato 3000 waa ceeb, soo maaha? Marka arrintii horta dhibka taas ay keentay.
Marka waxaan isku heshiinay inay lacagta lasoo daayo, laakiin baaritaan ay sameeyaan oo dadkii ay sheegeen inay dowladdu u shaqeeyaan ay kala saaraan. Dhibkii nahay waxaa waaye, reer Mandheera haddaan nahay, dadkii sabool oo nala nool uma naxariisno. Raashinka haddaa la bixiyo, dadkii oo qabaa booba. Waad la socotiin, raashinka markaan bixinayn, dhalinyaro iyo dad kale oo coog leh raashinka dadka boobayaan. Taasna waa arrin oo nasiib darro waaye. Waqtiga xun aan joognaa waa waqtigana laga rabo inaan waxaan haysanno aan u deeqno dadka jiiraankayna, laakiin tan aan u keenno haddaan laga boobo waa nasiib darra. Marka waxaa iga codsiya, waqtigaan ku jiro waa waqtiga caadi maaha, waa waqtiga hore oo nin walbaba raashin inaan rabo inuu qaato ma aha. Dadku way dhibaysan yihiin, dowladdina meel kastana ma gaari karto. Waxaan rabnaa markii dad lasoo qorayo inuu dadki daran, ogoomaha, dadka waayeela, naafafka meesha joogaan lasoo qoro, aan tusno inaan dadkaan aan wax u quuri karno. Magi nin walbaba hadduu rabo Mandheera dhan raashinka lama deeqi karo. Marka taas insha Allahu arrintii MDA waa diyaar waaye. Waxaan rabaa inaan codsano dadkii MDA meeshii joogo inay informationkaas baaraan oo dadka oo dowladda u shaqeeyo laga saaro, dadka joogaan oo dhibaysan inay wax lacagtooda helaan. Arrintii aan ka hadalnay oo laga hadlay oo relief food, insha Allah waan dadaalaynaa, laakiin muhiim waxaa waaye relief food waxaa loo talagalay dad dhibaysan. Dadka aan u quunno, dadka markaan soo qorayno dadka oo dhibaysan aan soo qorno. Taasna waa iga codsi ah. Arrintii dameeraha ugaaskii ka hadlay, arrintaas waa run waay, dhibaa jira. Nashukuru pia polisi na committee ya Mandera Court Users Committee kwa kuchukua hiyo hatua ya kuhakikisha hii maneno ya donkey welfare imekuwa implemented. Municipality ya Mandera wameanza hiyo kazi. Tunashukuru polisi na kotini kwa kusupport hiyo kazi. Bwana Commissioner, wazee walisema hii maneno ya kuumiza donkey hasa wakati huu wa ukame lazima tukomeshe. So we will continue working with the Mandera Law Court, Mandera Court Users Committee na municipality ya Mandera ya kuhakikisha ya kwamba hii donkey yetu imetunzwa vizuri. Maneno ya open space. Open space maana yake ni ardhi tumetenga kwa kutumia na wananchi. Dhulka open space la yiraahdo waxaa ka mid ah meelaha aan u talagalnay inuu masaajidaha laga dhigo, inuu meel ciid lagu tukadaan ka dhigno, meel caruurta ku ciyaaraan laga dhigo, xafiiska chiifaha, madaarisaha, iskuulka. Waxaa nasiib darro ah dhowr meel oo arrin noocaas aan ku talagalnay, Duse iyo Shashafe iyo meel la yiraahdo Barwaaqo, oo la boobay. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka dhulkaas la siiyey, dhulkaas waa dhul reer Mandera iska leh. Dhulkaas waxaa iska leh shacabka reer Mandera. Qofkaad rabta ha ahaato, kuwa ile mtu wewe unataka, it doesn't matter. Kama wewe umechukua ardhi ya shule, kama wewe umechukua ardhi ya msikiti, ardhi ya dugsi, mahali watoto wanacheza, mahali ya hospitali, compound ya ECD. Kwanza mimi bahati mzuri najua yote because mimi ndio nilipima. Nataka niwaeleze, kama wewe umepatiwa ardhi ya shule ama ya misikiti ama ya public utility in Barwaaqo, in Duse, na umepatiwa in mahali inaitwa Shashafe, wachana na hiyo ardhi. Already tuko na hiyo list, tumewajua wakina nani, na hivi punde inshallah tutawaandikia barua kuwaeleza hawa warudishe hizo marasiti na wachana naye. Hatutaki kuvurutana na watu because dhulka lagama guuraay. Annaga reer guuraay ma nihin, waa magaalada waaye. Magaalada waxaa la rabaa inaan haddaa Ilaahay inoo ogolaado aan degno 50, 100 sano. Hadduu meel kasta aan ka dhigno darbiga, see lagu noolaani magaaladan? Waa arrin nasiib darro waaye. Marka meelahaan u talagalnay dadweynaha Dadkii qaateen, tafadhalini sana iska soo celiya. Taas waa amar la bixiyo waay. Haddaad soo celinayna shorkaan adigaa ku joogtaa, meelaad rabto la tag, maadaama la qaadan karin public utility. Arrintii Hustler Fund waa laga hadlay. Bwana Commissioner, ulisikia watu wa Mandera wamelia, wanasema hawafaidi na ile Hustler Fund. Hii sio watu ya Mandera peke yao, ni Waislamu kwa jumla katika hii nchi. Kuanzia Eldoret, ulisikia wazee wamecomplain, mpaka Mombasa, kila mahali. Eleza serikali yetu kuu ya kwamba watengeneze mbinu ya kwamba sisi pia tusiwachwe nyuma, because kuna tofauti ya wakaaji wa Mandera ama Waislamu ya Kenya hii na wale wengine. Kwa dini yetu hatukubaliwi tuchukue riba, na sio kwa sababu ya njaa hatuwezi eleza watu wetu wachukue riba, italeta shida zaidi. Our request is to His Excellency the President to come up with a way of questioning our people against that challenges. Ingine ni maneno ya insecurity, nilitaja kwa ripoti yangu. Siku hizi, jana tulipoteza engineer na kijana yake, Allah warahma. It's a very, very, very painful incident. Askari wetu wamepata jeraha, tunaombea khairi, inshallah wapate nafuu, na tunashukuru wale wa hospitali walifanya kazi ya maana jana kuhakikisha kwamba tumewahudumia. Hii shida iko na sisi, na sisi wenyewe ndio tunataka tukae tuongee juu ya hii maneno. Tukisema hii ni shida ya security, tukisema hii shida ni wale wa uniform officers, hiyo story imebadilika. Hawa watu shida yao ni kuhakikisha Mandera County tusifanye chochote. Wamenyang'anya sisi ambulance moja, wamechoma, mwingine walichukua, walienda naye, na hatuwezi kaa tu kuangalia hii maneno ikiendelea. Bwana Commissioner, watu ya Mandera siku hizi wako tayari kupeana information, and we are getting real time information. The challenges has been responding to those information. We are aware the district is vast, the border is porous. We are almost bordering with Somalia over 300 kilometers, lakini tunafaa tuongeze bidii. Na sisi pia kama wa viongozi, kama wananchi wa Mandera, tuko tayari kufanya kazi na sisi, na nyinyi kama watu wetu wa security. It is very important tujaribu tuhakikishe ya kwamba tulinde wananchi wetu na mali yao. Maneno ya kuanza settlement mpya, tuko na ukame mbaya, wanyama, mbuzi, ng'ombe imeisha. Shida tuko nayo ni mingi, lakini kuna bado watu wanajitafutia shida. Wewe ukihamia town, alafu unaenda kukaa hiyo kichakani na unataka county government wakuletee maji, walete chakula huko, wajenge shule, itatoka wapi? Nataka niwaeleze wananchi wetu wa Mandera, tafadhali, kama unataka kuishi, ishi mahali already watu wameishi. Kwa sababu hii maneno ya kuanza settlement mpya inaleta uhasama. Na sisi tumetoka mbali, meel fog aan ka soo tagnay. Waa inaan meel ku noqon ma rabno. Dhibka hadda na haya baa nugu filan, soo maaha? Abaartaa na haysa. Waxaa na haysa cuduraa la sheegahayaa. Waxaa la sheegayaa corona iyo cudur kalaa la sheegahayaa. Haddaan haddana arrimahan oo loo joogin oo aan bilaabno, inaan bilaabno degmada cusub, yaa geyni kara biyo? Kuwii hore baan aan u waynay tabar. Waxaa naga codsi, Bwana Commissioner, we wanted security team to support us in this. As a county government, as leaders ya Mandera, tumekaa Granada 2021 na tumeweka saini ya kwamba hakuna settlement mpya itakuwa Mandera, kwa sababu ile iko ndio hata inatutosha. Kwa hayo machache, maneno ya youth tumesikia, inshallah tunaanza pole pole. Wacha tuanze maneno ya ukame kwanza, maneno ya hospitali, maneno ya ECD, bursary, alafu ile ingine inshallah tutakuja kuhandle maneno ya PWDs na maneno ya youth na wakina mama. Inshallah manifesto yetu iko, tutaanza kuimplement moja, one by one.
Na wale hatujafika bado watusubiri. Ya mwisho, kuna maneno ya wakina mama oo ka shaqaynayaan municipality iyo water company. Arrintaas mar badanaa laga hadlay. Horta dadkii aan shaqada la siiyey oo geedihii abuuranayeen iyo oo sanitationkii waa dadka u liita way reer Mandera oo haddana bilcaamaha u badan. Waa nasiib darro hadduu governor mishaar qaato, waziriintii mishaar qaataan, MCA-yaashii mishaar qaataan, oo dadkii naga liito oo bilcaamaha ay waxba helaynin oo 3 bilood mishaar la siinaynin, waa nasiib darro waaye. Marka waxaan rabnaa horta inaad na cafisaan, na cafiya. Insha Allahu January markaan gaarno, dadka u horeysa oo mishaar qaadan doontiin aad noqon doontiin. Ma qaadanayno hadduu nahay governor iyo, maxaa la dhahaa, executive iyo shaqaala kale, idinka intaan qaadanin mishaar insha Allahu ma qaadan doono. Arrintaas insha Allah waan saxaynaa, 3da biloodna waan bixinaynaa. Idinkana waa soo sabarteen, khayr Allah idin siiyo, zaid aadna sharafteen, ceebta inaan qariseen. Marka insha Allahu mar dambe arrintaas lagama hadli doono garoonka insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yep, hii itoke. Bado haijafika katikati, eh? Naomba hii itolewe.
Haya, tumshukuru His Excellency the Governor kwa maongezi mazuri. Tumshukuru kwa makofi.